Ya ujenzi ya Mayuma Investment Limited ya mkoani Mbeya imejikuta katika mgogoro na kanisa la Uinjilisti kwa madai ya kujenga jengo la ukumbi wa shule ya sekondari Sunrise huko Mbalizi chini ya kiwango na kusababisha jengo hilo kukarabatiwa na kampuni nyingine ya Novits ya Mwanza ili kukidhi viwango. Jengo hilo la ghorofa moja lilikadiriwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 150 huku shilingi milioni 60 zikiwa tayari zimeshatumika katika awamu ya kwanza inayojumuisha msingi pamoja na nguzo na jamvi. Tupate taarifa kamili.
Hali hiyo inatofautiana na mtizamo wa wakandarasi wengi wa ndani ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakilalamikia na kuishtumu serikali kwa kuwanyima zabuni kwa madai ya kuwapendelea wakandarasi wageni. Jengo hilo la ukumbi wa shule ya sekondari Sunrise linajengwa na kanisa la Uinjilisti kwa ufadhili wa waumini wa dhehebu hilo walioko nje ya nchi ambao wamekuwa wakitoa michango yao hali na mali ili kufanikisha jambo hilo. Lakini kinyume na matarajio hayo, kanisa la Uinjilisti limelazimika kutafuta mkandarasi mwingine ili aendeleze ujenzi huo baada ya kutokubaliana na mkandarasi wa awali ambaye mkataba wake umevunjwa kimya kimya.
Kawaida mkandarasi anapokuwa amefika, alifika na akajitambulisha, na tumekuwa kila mara tukishirikiana naye, na baadaye alikabidhiwa kazi hiyo ili aweze kuifanya, kwa sababu si mara ya kwanza kufanya. Lakini imekuja kuonekana kabisa kwamba na yeye mwenyewe pia inaonekana katika hali ya utaalamu wake, basi hakufikia katika hali ya kutoa utaalamu wa kusimamia lile jengo kama ambavyo ingekuwa inastahili. Na ndio maana tumekubali na sisi tuingie hasara kubwa kuliko ni kuendelea na jengo madam tu kwamba mtaalamu amesimamia.
Kuvunjwa kwa mkataba huo kunatokana na mkandarasi huyo kutumia nondo zenye ukubwa wa milimita 12 badala ya milimita 25 zinazotakiwa kwa ajili ya kutandaza jamvi la juu ili kumiminiwa zege.
Kontrakta wa kwanza ni Mayuma Investment, lakini hii swala la marekebisho huwa limefanyika baada ya mkurugenzi mwenyewe kutoka Ulaya kuja na kupewa ushauri bila shaka kwa ng'ambo na kuja kujihakikishia moja kwa moja, maana alipopita juu akaona kuna kama vile kuna mneso fulani. Sasa hiyo hofu ndo ikaingia sana sana, naona ilikuwa ni hofu kwamba irekebishwe mapema kabla haijatokea hatari, kama nilivyosema mwanzo kwamba akapiga, alipoangalia hesabu za nguzo na nguzo kaonekana ni mbali sana, akaona labda ingetokea madhara, kwa akaona ngoja arekebishe tu.
Katika hali ya kushangaza ni mkandarasi huyo kupewa tenda hiyo kwa kuaminiwa, huku kanisa hilo likijilaumu kwa uamuzi wake wa kutoa zabuni kinyemela bila hata kuitangaza ili kupata watu wenye sifa.
Unaweza kufika mahali mtu ukamwamini kulingana na vibali vyake alivyokuwa navyo, na mtu kwamba tumekuwa tukifanya naye kazi, sisi tulimwamini kwa sababu ana vyeti vyake. Swala la kutangaza juu ya tenda, tumetangaza tenda kwamba nani ambaye angeweza kutufaa kujenga majengo yetu, kwa sababu hata majengo mengine pia amejenga yeye, lakini jengo hilo tu imeonekana amefanya makosa, na ndio tumeona kabisa kwamba hapa sasa tunatakiwa kuangalia, je, ana utaalamu wote wa kuweza kutosha hata kujenga jengo hili alilokuwa analijenga au hawezi.
Kufahamu undani wa jambo hili, Azam TV imemtafuta mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mayuma Investment Limited ambaye pia ni rais wa wakandarasi wazalendo nchini. Amekataa kata kata kuhusika kwa njia moja ama nyingine na ujenzi wa jengo hilo.
Kwa hiyo sina sababu ya kuzungumza kitu ambacho hakipo. Tunazungumza kwa maana ya mimi ni mshauri wao. Ukiona Ifisi imejengwa ICC mpaka kule, maana yake sisi tumefanya ile kazi pale, na mara nyingi tumetokea matatizo, tunakwenda tunashauriana. Labda kama wanasema najenga mimi, labda walibahatisha kukuonyesha mkataba mimi na wao. BOQ yangu ni ya kuombea hela Ulaya, sio ya kumpitisha mkandarasi akafanye pale. Na upitishaji wa mkandarasi ni kazi ya mwajiri.
Ukweli wa nani ni muhusika hasa wa jengo hili ni kitendawili, huku kila upande ukiutupia lawama upande mwingine, ambapo kanisa la Uinjilisti ndilo linalofahamu hasa ukweli wa jambo hili. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.